Becomes power.
Crown Fashion.
Okay, hello. How are you? Welcome kwenye Nakshika Crown TV. As you know, I'm looking so perfect and beautiful as usual. My name is Nice. You can call me Director Nice. Karibu sana. Kama ndo umefungulia television yako, here I am. You are welcome. Leo nina habari njema. Nimekuletea mambo ya fashion, mambo yetu ya kupendeza, mambo yetu ya kunakshika. So, kama umejiunga na mimi, karibu sana.
Nakshika.
Crown Fashion.
The Trendsetter.
Okay, as I told you, I was so excited to meet one of the legend. I'm so nervous.
Why?
Karibu Mustafa.
Oh, you're so beautiful. You are so confident.
Really, I'm so beautiful.
Kwanza hata jina lako isiwe Director Nice, ishike Boss Lady Nice.
Niite nani? Boss Lady Nice. Another one. Clock it.
Umeelewa? Kwa sababu you're so beautiful and you're so so why hakuna yani done deal.
Really? Naomba niwe mmoja kati ya wale ambao watanini kati.
Niko pale.
Don't tell me. Nimepita. Kwa hiyo runway ya this time napita.
Yani umeshapi done Swahili fashion uka.
Akakamwili kana Mustafa, it's my pleasure to meet you today.
Thank you. My pleasure to meet Boss Lady Nice.
Thank you so much. Jamani, niko na Mustafa Hassanal. Sisi wengine tumekuwa ni ndoto yetu kubwa sana kukutana na mtu kama huyu. Mimi sitaki kusema sana, sitaki kumtambulisha, ajitambulishe mwenyewe. Mustafa, una vyeo vingi, yani una kofia nyingi sana. Una kofia nyingi sana. Naomba useme kwa wale ambao hawakufahamu, kuna wale majenzi wanakusikiaga tu, wanakuona tu, wanakuona kwenye television, hatuja kukuona, kwa nataka ujitambulishe mwenyewe. Wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Mustafa Hassanali.
Okay.
Mimi ni Gen Z Pro Max.
Oh, I know.
Umeelewa?
Okay.
And I am in the creative, nipo kwenye sekta ya ubunifu, na unajua ubunifu sio tu ubunifu wa nguo, ubunifu in general, creative economy.
Okay. Oh, okay.
So ni sekta kubwa sana ya ambayo unaweza kutumia kipaji chako cha ubunifu.
Yeah.
Kwa hiyo and yeah,
Okay.
tupo tulikuwepo, tupo na hiyo kama tutaendelea, hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Tutaendelea kuwepo. Gen Z Pro Max. I like that.
Yaani majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini yes.
Okay. Kaka Mustafa, nataka kufahamu kwamba ikitokea nini mpaka ukawa hivi ulivyo leo, hadi leo hivi ulivyo tunakuzungumzia. What's happened?
Honestly, sema kweli tu, unajua yani si, unajua kuna watu wengine wana tunasema nini, direction.
Direction.
Unajua nikimaliza standard 7 nitaenda kumaliza A levels, nitafanya form 6 sijui nini, nitaenda chuo, nitamaliza law, nitafanya hivi, mpaka nataka kuwa unajua mwanasheria mkubwa sio Tanzania, yaani kuna watu wengine.
Nitamaliza. Yeah. Mkubwa. Yeah.
Of course nilikuwa na lengo langu, umeelewa kwamba nataka kuwa daktari, I want to be a cosmetic surgeon, unajua ya kurekebisha sura za watu, facial surgery, sijui facial plastic surgery.
Yeah. Yeah.
Hayo ndio ilikuwa malengo yetu. Lakini when I finished daktari, while I was studying medicine, I always nilikuwa nachora tu nguo, nilikuwa natengeneza nguo, umeelewa, like for fun, hobby. Sikutegemea kwamba hiyo hobby yangu itakuwa like mtu anataka kuvaa nguo, umeelewa?
Okay, yeah.
And namshukuru sana Balozi Hoistemo, sasa hivi ni balozi wetu, alikuwa Miss Tanzania 1999.
Yeah. Miss Tanzania, yeah.
Yani it just happened so kwamba nilipata fursa hiyo kuwalisha wasichana ambao walikuwa wanashiriki, and ndo maana I give kila designer fursa, umeelewa?
Yeah. Oh, yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi pia nilipewa fursa kwa kadri ya uwezo wangu.
Nafasi, yeah.
And sasa hivi ni kama wewe unaweza kupeleka farasi kwenye dimbwi la maji, huwezi kumlazimisha kunywa.
Of course.
Unaweza kuweka mdomo kwenye maji asinywe, umeelewa? So and kwa sababu alivaa gauni langu akashinda Miss Tanzania, and since that time alikuwa anashona kwangu.
Okay.
Unajua akienda kwenye shughuli yote, nguo mbili, sio nguo moja, nguo mbili analipia, sio bure,
Oh. Okay. Analipia.
mbili, kwamba depending on akiamka, depending atapendeza ipi, umeelewa?
Okay. Atapenda. Yeah.
So Mimi nasema mwalimu wangu atakuwa Houston kwa sababu yeye akanipatia fursa ya ku experiment.
Alikuinspire, yeah. Okay.
Kwa sababu hata na nguo pia nimeharibu, sio kwamba sijaharibu nguo moja yake, umeelewa?
Ulianza kukaribu.
Sijui kama nakumbuka, but kwa sababu sijasomea, lakini umeelewa?
Oistemu mtamuona hapo ambao hamumjui, yeah.
So and that is how trial error, unasafiri kwa ajili ya maonyesho, unajifunza, unakutana na watu, and that's how you built a brand. And tulikuwa tunashona nguo za harusi, kitchen party, send off,
Yeah.
and that was the only thing I was doing mpaka maisha yalikuwa mambo yanapanua, vigo inapanua, unafanya vitu vingine, unajaribu biashara hiyo, unapigwa, unafilisika, unaanza upya mpaka
Okay. Yeah. Unaacha. Nimekusikia umesema ulikuwa unafanya medicine.
nimesomea udaktari.
Ni it's your profession kabisa.
Yes, nimesomea udaktari.
Really, kwa hata sasa hivi kila mtu akiamka anaumwa. Unajua. Utaki hata miaka ishaenda.
Yani miaka 20 nimeshasahau.
Okay. Tumeona kwenye hii mambo ya Miss Tanzania. Wewe una cheo gani kwenye Miss Tanzania kwa sasa? Nafasi yako.
Kwenye Miss Tanzania sina cheo chochote kwa sababu Miss Tanzania ni brand ya mtu husika na mimi sina any affiliation.
Okay.
Zamani yes, when it was with Lino Agency nilikuwa na affiliation kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwa ajili ya wadhamini, nilikuwa nafanya so mimi nilileta mabadiliko chanya kwamba zile nguo za opening dance ilikuwa watu walikuwa wanavaa sare.
Okay. Yeah. Remember. Yeah, of course.
Mimi ndio nikafanya mara yake ya kwanza 2000 na Millen Magese 2001.
Tofauti. Ah, okay.
So kwa sababu kulikuwa na marketing manager enzi zile anaitwa David Mincha ambaye alikuwa na mdhamini wa brand ambaye alikuwa na dhamini, nikapelekea proposal kakubali, umeelewa? Kwa sababu kabla yake watu walikuwa na t-shirt ya logo ya sponsor na skirt walikuwa na vaa yao, kila mtu alikuwa anabeba skirt yake na alikuwa anacheza.
Yeah. Yeah, basi.
So mimi kuleta kitu tofauti, tuseme kwamba tutumie rangi za ninio, za rangi za sponsor, tutaweka, unajua, tutengeneze something ili
Kitu cha tofauti, yeah. Za tofauti ya sponsors, yeah. If it's red, kijani, green, yeah.
na wakakubali. And then hata kabla hapo sare kwa ajili ya swimsuit, okay, it's not swimsuit, nguo za ufukweni tulianza 2003.
Yeah. Na ilikuwa inaogopesha ile kwamba mtu anatokaje na kile kinini na kuwaje kwa jamii zetu.
So, exactly. So tulianza hiyo beachwear 2000 na and then 2008 sisi tulikuwa wa kwanza kwamba top 10 zote wakiingia wanakuja kwenye nguo moja, umeelewa?
Okay.
Sio nguo moja lakini designer, yani sio kwamba amevaa yake. So 2007, sorry, umeelewa?
Ah, okay.
So kuna vitu ambavyo vilifanyika, tulileta mabadiliko. So and then sasa hivi sina uhusiano wote kwa ufupi.
Okay. Na hata ile mara mwisho tunaona mlimchagua Alikiba akafanya ile performance kwenye ile event, it was nice.
Sasa ile Alikiba tulimkaribisha na tunamshukuru sana kakangu. Hata kabla nyimbo yake, yani nilimbook yeye kwa ajili ya mashindano ya Miss World Tanzania.
Ah, haikuwa nini, okay.
Kwa sababu kwa watu waelewe Miss Tanzania ni tofauti, Miss World Tanzania ni tofauti.
Miss World Tanzania. Yeah, World ni tofauti. Yeah, okay.
So tulipofanya finali ya Miss World Tanzania ndio hapo
Nikamuita.
hatuwezi kuwa na warembo, watu wote wanakuja kwa warembo and then kuna sukari ya warembo,
Tusiitumie.
so akakubali na ile that day, ile Bili ya Ali, ile nyimbo, ile it was haija, saa zile tulimbook mwezi wa pili, hiyo nyimbo bado haijatoka, hata sina taarifa boss wangu, sina habari.
Yeah, biliani. Oh. Na mlikuwa mjui kama itatoka. Ilipotoka ikawa like,
Yes, so ndo tukafanikisha.
yeah, ikaendana na theme.
So vitu vyote vina, it all falls together. So yeah, haya ndio yalitokea.
Okay. Kwenye mambo ya fashion Mustafa, nimeona juzi ulikuwa na hii collection na bahati nzuri nimekuta hapa ni one of the best. Hizi zimevaliwa Paris.
Ndio.
Ni vazi la mzalendo kwenye mambo ya Swahili.
Ehe. So kwa sababu tulienda Paris kwa ajili ya kongamano la Kiswahili, lengo letu ilikuwa kuonyesha, lengo letu yani lengo ya muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa kwa sababu tangu UNESCO miaka 4 5 iliyopita ilifanya lugha ya Kiswahili iwe tambulisho rasmi, na kulikuwa na siku ya Kiswahili, lugha Kiswahili duniani tarehe 7.
Yeah. Lugha siku ya Kiswahili duniani. Okay.
So 2024 serikali ilifanya shughuli kwenye Kuba mara ya kwanza, sikualikwa, lakini wala sikufuatilia.
Okay. Yeah.
Lakini then 2005, 2025 mwaka jana ilitarajiwa kufanyika wapi? Paris.
Paris, okay.
Lakini because of uchaguzi, kwa sababu inafanyika mwezi wa 10, akasema tutafanya mwaka huu.
Takasogeza mbele ya.
Ehe. So nikasema lugha ya Kiswahili tunaenda Paris, umeelewa?
Oho.
Paris is one of the capitals of fashion.
Yeah.
So unajua Waswahili Kizungu, mimi nasema hata kwa Mwenyezi Mungu lazima uombe kwamba Mwenyezi Mungu naomba nioe mke wa pili, umeelewa?
Of course.
Hata huwezi kupata, umeelewa?
Yeah.
Usipouliza Mungu, Mungu hawezi kukatalia, atakupa, lazima akupe, lakini kwa muda wake.
Yeah, of course.
Mimi wewe unaweza kunikatalia, upo hapo, binadamu anakukatalia au anakukaushia.
Yeah. Yeah, of course. Yeah. Anakunja.
So mi nikaandikia serikali barua kwamba tunataka kushiriki na tuwepo kwenye ratiba, na wale walipokea.
Yeah. Kwenye hii. Aha.
Na lengo ilikuwa kuonyesha nguo zetu za utamaduni, lakini pia kwa sababu Paris is a cultural hub, lakini it's also a fashion hub. Tukasema kwamba isiwe tuonyeshe nguo zetu ambayo imeshona na vitenge, kanga, nini nini nini, utamaduni zetu. Lakini nikasema hawa wabunifu wengine wote watafanya kitu kama hivi, umeelewa? Mimi nawezaje kufanya kitu tofauti? Na unajua kuna tatizo ambayo ni ya unajua lazima kwanza Waswahili wanasema, wazungu wanasema charity begins at home, na lazima uwe mzalendo, na uzalendo sio kwa ajili ya nchi tu, uwe mzalendo kwa marafiki zako, kwa familia.
Oh, yeah, okay.
Sio kwamba wewe ndo umeolewa kwenye familia and then mambo yote ya familia unampelekea adui wake, umeelewa?
Yeah.
Wewe sio mzalendo kwa familia, kwa familia yako uliyopoolewa, umeelewa?
Sio sawa. Of course. Familia yangu ya.
So lazima uwe mzalendo kwenye kampuni unayofanyia kazi, you get me? So hayo yote, so uzalendo kwa ajili ya nchi.
Yeah.
So nikasema kwa sababu ni lugha ya Kiswahili, kuna maneno za Kiswahili, ndio maana tuliona tulichapisha hiyo kitambaa ambayo ina nakshi ya Tanzania leo, Tanzania la kesho, umeelewa?
Okay. Okay. Yeah.
Amani na uzalendo, msingi wa taifa letu, unajua uhuru na umoja, umeelewa?
Okay.
Kuna maneno ambayo yapo and then
Okay. Kwa hiyo tu kwa ufupi tukasema kwamba siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani, fasheni pia ilihusika.
Tusika, na tukafanya Swahili Fashion Week in Paris, umeelewa?
Kwa hiyo mtazamaji, Yeah.
Tulienda na wabunifu 7 in Paris.
Swahili Fashion Week in Paris.
Umeona hiyo nguo yetu ya rangi za bendera zetu, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So ndo hivyo hivyo.
Au mliohusika nao wengine ambao walitoka hapa Tanzania.
Kulikuwa wabunifu 7, mimi wa 7, lakini kulikuwa na designer Giorgio Africa, Music Card, Chesakudo, Bella Rakatsa, nani mwingine, Mama Zu Fashion, na kuna mtu mmoja nimesahau, Fiderin, umeelewa?
Okay. Okay. Yeah, okay. Okay.
Ha, Fiderin.
Ah, Fidel, okay.
So hawa watu wote designer 6, kila mtu alionyesha nguo zake.
Aha.
Show ya kwanza ilikuwa kwenye karibu na Eiffel Tower, so utaona kwenye picha ilifanyika. Nilikuwa siku ya Swahili culture, nilikuwa na chakula kila kitu. And then siku ya na siku tunashukuru sana wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo na habari na balozi yetu in Paris kwamba wakatuweka kwenye ratiba ya siku ya muhimu mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tukaonyesha kazi zetu pale UNESCO.
Okay. Okay.
So tukakuwa na show mbili siku hiyo ya Paris. So yeah, na tulifanikiwa kwa kikubwa
Okay. Kuna kitu unafanya kinaitwa Swahili Fashion.
week, yeah.
Natamani kufahamu ina muda gani na inafanyika mara ngapi kwa mwaka na kwa nini ilikuja jina Swahili Fashion?
Okay, so Swahili Fashion Week ni jukwaa kwa ajili ya wabunifu kutoka nchi za Kiswahili kuonyesha kazi zao.
Okay.
Ilianza 2008. So mwaka huu tunasherehekea miaka 19 ya yes.
19, yeah.
So ya, na tumekuwa sana na namshukuru, ni jukwaa kubwa sana bara la Afrika na moja ya jukwaa ambayo ipo kwa muda mwingi fululizo, hatujakatisha.
Ni jukwaa kubwa sana.
Na mwaka huu inafanyika tarehe 4, 5 na 6 mwezi wa Disemba.
Okay.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hiyo ilikuwa jukwaa na changamoto ambayo mimi nilipata kama mbunifu, nikasema najua kuandaa maonyesho ni shughuli ni hela.
Of course.
Hiyo ni jukwaa kwa ajili ya wabunifu kutumia hiyo fursa. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, bila yeye tusingefanikiwa.
Yeah, of course.
Na nilitengeneza hiyo jukwaa kwa ajili ya vitu viwili tu, sababu nilipigwa challenge kwamba mbona ufanyi unajua kitu, na cha pili kwa sababu mateso niliyopata mimi na wadhamini, sijui unaenda mtu anakuzungua miezi 6, njoo kesho, njoo kesho, wewe kijana.
Oh, yeah. Okay. Kesho kutwa.
Nikasema mbona nisitengeneze jukwaa ambao watu wanaweza, kama wewe una kazi zako utaonyesha pale, umeelewa?
Yeah.
Na unajua ukipatia mtu fursa na Mwenyezi Mungu pia anakurudishia.
Yeah, of course.
So mara nyingine ni hayo tu.
Okay. Kitu gani ambacho tunalaki yani kwa Kiswahili niwekeje kulaki ni Kiswahili tunapungukiwa, naweza nikasema kwa wabunifu wa Bongo, kitu ambacho unaona kabisa wewe kama legend mpaka sasa hivi bado kinalegalega katika fashion?
No, I don't think so kwamba tunalegalega kwenye fashion. I think tumekuwa sana kwenye fashion. Nashukuru sana kwamba sasa hivi wabunifu, yani unajua kuna fundi na kuna ubunifu. Umeelewa? Yes, wafundi.
Ah, okay.
Na wafundi wabunifu wetu wanatengeneza branding. Na nashukuru sana kuna wabunifu wengi tu sasa hivi wameelewa na wanaichukulia fashion kama biashara.
Yeah, sure.
Kwa sababu sasa hivi ukiona wabunifu sasa hivi wana duka zao. Kuna juzi kuna designer moja akafungua brand yake kabisa kwenye mall, umeelewa? Hayo inaitwa biashara. Lazima uwe na mpango, malengo, mwongozo.
Biashara.
And kuna wabunifu ambao wanashona nguo za harusi, sasa speciality yao ni hiyo tu, and wako busy sana, hata hawana muda, umeelewa? They are so busy, na wakisema busy na wanatengeneza hela.
Okay.
Sasa kumbuka, kutengeneza hela sio mada, kwa sababu ni ripple effect. Umetengeneza ajira ngapi? Umeelewa? Unatengeneza wabunifu ngapi? Umeelewa? That is very important. So kuna sasa hivi tunashukuru sana kwamba this industry imekuwa mpaka tuna shule za ubunifu. Sasa wale wabunifu wanayotoka kwenye huyo shule, achana na VETA, achana na sana, kuna shule private zinatoka na they are doing very well.
Za watu, yeah.
Wengine wameenda wamevuka mipaka, wamefungua shule nje ya nchi, umeelewa?
Okay.
Ili wakue. Sasa hawa wabunifu wote ambao wanakuwa lazima wamezwe. Sio kila mtu anaweza kuwa brand, sio kila mtu anataka kufanya, yani sio anataka kufanya biashara, mwingine anataka kuajiriwa tu, umeelewa?
Yeah. Yeah, sure. I like that. Yeah.
So ni muhimu sana kwamba those people have to be taken in by wafanyi. So ndio maana sasa hivi kuna wabunifu ambao wanaajiri wabunifu, sijui kama umeelewa.
Yeah, nimekuelewa.
Brands ambao wanaajiri wabunifu ili wafanye kazi na kazi zinaendelea, you get me?
Wabunifu wanaajiri wabunifu. Yeah.
Inatengeneza ajira, inatengeneza ajira kwa ajili ya vijana, inatengeneza ajira, inaleta kipato kwa ajili ya serikali.
Yeah.
Unajua watu wakiwa na ajira hawana muda wa kufikiria vitu vingine, umeelewa?
Of course, of course.
Kwa sababu sasa mpa unapata, uko busy na maisha yako, unaweza kulipa kodi sijui nini, unafanya mambo yako nini nini nini, umeelewa?
And yeah. Yeah.
Una hela kuchakula familia nini, kuwapeleka vijijini hela kwa ajili ya sijui.
Yeah.
So imetengeneza ajira and it has been really great. And I think one of the place ni sekta, nchi nyingi tu sekta ya ubunifu inatengeneza ajira kubwa sana.
Okay.
Na so ndio maana ni muhimu sana kwamba labda sasa hivi tufikirie kwamba serikali, lakini huwezi kuachia mzigo ya serikali, ni sekta binafsi tu.
Okay.
Serikali kazi yao ni kutengeneza mazingira tu wezeshi, umeelewa? Kwamba tungekuwa na viwanda nyingi ya kuzalisha nguo, yani watu wengi wangepata ajira, kwa sababu kwa mfano kazi, kwa mfano ukiangalia nchi kama Madagascar, ukiangalia nchi kama Bangladesh, ukiangalia tu nchi hapa hapa nini Lesotho, Swaziland,
Kwa sababu hii ni kazi pia inazalisha. Okay.
one of the biggest employers ni sekta ya textile na apparel, yani watu ambao wanaajiri.
Okay.
Lakini kwa jinsi navyoona tutafika, kwa sababu zamani wabunifu wa Tanzania walikuwa hawanaagiza nguo kutoka nje ya nchi. Sasa hivi nashukuru sana, naomba nashukuru Watanzania wote ambao sasa hivi wanavaa wabunifu wa Tanzania kwenye nguo zao, kitchen party, send off, harusi, shughuli, wanavaa sana.
Okay. Wanazivaa sana.
Hata graduation mtoto ana siku wana So watu wameelewa Na muhimu tu kwamba brand zetu zifuate taratibu za biashara na unajua, so yeah.
Anashonewa kitu matata.
Na I think tuko kwenye mstari na mimi
Okay. Umejitahidi.
I believe in organic growth, sio kulazimisha kitu. Wacha sekta ikue iwezekanavyo.
Yeah. Kwa kumalizia, tumeona si, utaniweka sawa. Nimeona mara ya mwisho wakati tunauliza mambo ya Met Gala, ukawa umetuambia kwamba kuna lile jiwe la Tanzanite alivaa yule tajiri mmoja, tuliweza kushiriki kwa namna hiyo. Lakini sasa kitu ambacho kinatufelisha sisi mpaka kushiriki maonyesho kama yale makubwa ni nini? Hatufiki kule kwa showcase nguo zetu.
But why do you, mimi swala langu, why do we have to hangaika pale? Why?
Kwa sababu ni jukwaa kubwa lile, tutaonekana.
Itakusaidiaje? Unajua, you have to, unajua kuna maisha ya kuonekana, but it has to be strategic. Umeelewa? It has to be strategic.
Strategic.
Why do you want to participate in Met Gala?
Kwa sababu ina watu wengi.
Umeelewa? Subiri. Sio swala la watu wengi.
Okay.
Sawa, unaonekana. Ehe, baadaye.
Inakutangaza.
Baadaye
Unauza duniani kwa sababu naona wasanii wengi wa nje.
wapi? Si hapa. Wale wasanii wanapata nguo bure, bosi wangu. Kwanza wale wasanii wote ambao wanaenda wamelipwa na madesigners wavae nguo bure, umeelewa?
Bure. Okay.
Why do you want to spend $1 milioni au $500,000 kwa ajili ya hiyo kitu ambayo sasa hapa mwongozo ni tofauti.
For free.
Ungekuwa designer tayari umeshaji established, umeelewa?
Yeah.
Designers kubwa barani Afrika kama David Tlale, nani huyu wa Alpha D, wa hawahangaiki. See, that means you have to understand because this is business. Yani huwezi kuwekeza $500,000, lazima kama unawekeza $500,000 that Met Gala, lazima upate $2 milioni. Sasa wale brands ambayo wanafanya hivi, international brands, for them to spend $500,000 sio hela, ni kama wewe kutumia 50,000 kwa siku.
Kwa hiyo ni kwamba sisi ehe.
Umenielewa? So do you understand? Sasa 50,000 kama kwako ni kutumia, ni kwao ni kutumia $500,000, sio shida zao. And they are global brands. Umeelewa? Every world, all the places there are stores. You get me? Sasa wewe kama Mtanzania, kama kweli, yeah? Why do you have to, kwanza mimi falsafa yangu sasa, kwanza yani ufike kwamba tayari una duka, a big, una duka mbili tatu Dar es Salaam, una store, sio duka, una stores Arusha, Dodoma, nini. Haya, umeshamaliza Tanzania, sasa unaona nguo zako unafungua Nairobi, unafungua Kampala, umeelewa? Sasa hivi then unaanza kufikiria kwamba watu wa Kenya wananunua kwangu, Waganda wananunua, ninashachukua soko. Then you can think, unajua, okay, sasa mimi nina hela za kutupa hiyo, angalau niko tayari kwenda.
Kwa wale wanaofanya vile.
Sasa wewe, sasa how many African brands wanaonyesha pale, umeelewa, ambao they spend money? The latest entrant is India, umeelewa? Indian designers are going there, umeelewa? But they have the financial muscle, umeelewa? Rahul Mishra kuonyesha nguo zake, Manish Malhotra for the first time kuonyesha kwenye, ndo huyo Sudha Reddy uliona alienda kwenye show yake, akina Ambani wanaenda kwenye show yake because kuna watu India wana population ya 1.4 billion, umeelewa?
Yeah. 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 Kwa hiyo wale wameenda kwa sababu wana
Subiri, piga mahesabu zako, 1.4 billion kati ya hiyo 1.4 billion,
Okay. Yeah.
100 million are millionaires in United States dollars. That means 2.7 billion.
Okay.
Yani umenielewa?
A lot of money, yeah.
Sasa kama una $1 million huna shida, yani kutumia 5,000 kwa nguo sio shida zako, umeelewa? So sasa there are 100 million millionaires in India. You see the market, na kwenye harusi zao kila mtu ananunua Manish Malhotra nguo moja ni kama $100,000, $200,000. Tunazungumza gauni moja milioni 600, gauni tu, umenielewa?
Ambao kwa shilingi ngapi? Okay.
Harusi zao tunapiga kelele za katoro sijui nini nini nini, umeelewa?
Leo kazi ipo.
Harusi tu ya kawaida India unaweza kutumia bilioni 5, yani hujafanya chochote cha maana, umeelewa?
Okay.
Because it's a big economy.
Aha.
Ndio maana mheshimiwa, kuna sehemu kulikuwa na clip mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alisema zaeni. Unajua ukiwa na watu wengi, that means kuna fursa nyingi. Kwa mfano leo ukienda Lagos, umeelewa, wana milioni 20 watu Lagos tu kama mji.
Okay.
Sasa wewe unataka kuuza maji yako, una chupa yako ya nice boss lady nice maji, umeelewa? Hata watu 50,000 wakitumia 50,000 tu wananunua maji yako kati ya milioni 20 Lagos. Si umetoboa? Kwa sababu hata ukitengeneza shilingi 50 kwa kila maji, sawa, chupa ya maji 500, eh?
Nimetoboa.
Piga shilingi 50 kwa 50,000.
500 mara 50,000.
50,000, 50,000 mara sufuri, 500,000.
Yeah.
Yaani kwa siku net profit umetengeneza 2.5 million kwa kuuza tu maji 50,000 Lagos. Umeelewa? Kwa mwezi 2.5 million times 50,000 times 10 is 500,000.
Kwa sasa hapa
Yeah, 2.5 million times 7.5 million umetengeneza 75 million umetengeneza kwa kuuza tu chupa ya maji kwa mwezi. Umeelewa? Hiyo ndo faida yako. Unaweza kuhangaika na maisha kweli.
Kwa sasa point ni kwamba
So point ni kwamba it's the business of volumes.
okay. Kwa kama mtu hujajipata kwa designer asihangaike na hivi vitu kwanza, ajitafute ajipate.
Umeelewa? Yani lazima utengeneze kwanza kwa sababu you have to have the, they have to, kwanza lazima uwe na brand following.
Hiyo ndio point. Tengeneza kwanza hela.
Unajua kwamba watu wananunua nguo kwako, unanunua kwamba unajua kwamba watu wana, I already have the brand following. Umeelewa?
Yeah.
Kwa mfano Bella Ragazza, umeelewa? Alianza tu chini chini kutengeneza, sasa hivi ana duka 2 Dar es Salaam. Umeelewa? Ya begi zake, na anatengeneza bags na begi zake zinauzika na quality na, umeelewa? She has a huge future.
Kwa hiyo point yangu turudi pale pale kwamba kama hujajipata hauna haja ya kutumia influencers watu kama hao.
Umeelewa? Yani uchukue ya nini?
Haina haja.
Kwani sikiliza nikwambie, kwanza tengeneza hela, build your foundation kwa kila kitu.
Okay.
Unajenga gorofa na gorofa 7 foundation, eh?
Mustafa, unataka tusemwe hapa. Kuna watu wanatoa nguo zao bure. Mimi I have
Na kuambia ndio ujinga hiyo.
mtu anavalisha mtu tu kwa sababu anataka trend aonekane, tena anavalisha nguo karibia ameshona kwa
Ujinga tu. Mimi sasa hapo mimi nasema hivi, upatie, unajua upatie bure akurudishie, sio akae.
leo leo. Sasa wengine wanaamini kwamba wewe mfano ukimpatia mtu influencer nguo, anaamini kwamba akionekana na hapo hajajipata hata
Why? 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 Hakuna kitu kama hivyo, hakuna kitu hivyo, hakuna.
anaamini atauza. Ndio maana nikauliza swala la Betigaya kwamba akitoa vile si anauza, haiwezekani.
Mimi nakwambia kama kwa Tanzania hii alipie. Yani wewe boss lady nice, oh nataka kuenda kwenye sijui Music Awards, sijui nataka kuenda kwenye Miss World Tanzania, Mustafa nivalishe.
Alafu nataka
Nitakwambia kama nikuvalisha, eh? Unless sasa wewe ni rafiki, kama nguo ipo nakupa uvalisha unirudishie, umeelewa?
Maelezo rudisha. Sasa wengine hawarudishi.
Lakini subiri, mimi nihangaike, nitengeneze, niwekeze kwa ajili yako ili upate content na followers, umeelewa? Kwa kupitia nguo. Na kuambia subiri, subiri.
Mustafa utasemwa huku.
The best way, kama kweli mimi ni underdog, mimi ni mtu ambaye sijulikani, na wewe kweli unapenda kazi yangu, unataka nikue, utakuja, sio sikiliza, can we do collaboration?
Okay. Yeah. Support me, yeah.
Mimi naomba tu nikulipie kitambaa, umenielewa?
Okay.
Wewe kwa sababu wewe unashona mwenyewe na wewe unafanya mwenyewe, unisaidie, let's do collaboration. Hapo ndo umenisaidia. Yaani umenisaidia kutangaza na wewe umejiwekeza. Umeelewa? Because I created something for you. Lakini sasa hivi hiyo nguo ipo, ukivaa mimi sina shida, vaa utanirudishia.
Okay.
Umenielewa? Mimi hapo sina shida because imeshatengenezwa.
Anaitwa Mustafa Hassanali, mmemsikia.
One and only original, wengine wote carbon copy.
Haamini katika kumpa influencers kwanza eti ya nini?
Sio swala la influencers, hata iwe msanii, mimi nikwambie tu, subiri subiri, mimi nikupatie live.
Msanii utoe upewe bure. Ndio. Tell me and tell them.
Lady JD, enzi zangu Lady JD hajawahi kuniomba nguo wala amesha.
Ananunua.
Kuna kawa moja ya albamu yake alikuwa amenunua.
Oh.
Wema Sepetu pia alipokuwa na walikuwa ananilipa, hakuna cha bure.
Hawaombi bure.
What was there kwamba unawapatia kwa bei ya urafiki, ushikaji, umeelewa?
Kwa siku hizi watu wanaomba.
Angalau kitamba, gharama ya kitamba amerudia, basi umeelewa?
Kwa sababu ya wenzako wanatoa bure, nikwambie, wanawapa watu.
Basi wajinga hawa Mimi siwezi kufanya hivi.
This is Mustafa Hassanali.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Leo kidogo nipigwe kofi kwa sababu yenu.
Taka mimi siwezi kufanya hivyo. I'm sorry.
Huwezi.
Wewe siwezi. Sasa hata wewe ukija hapo Boss Lady Nice, ukiniingiza kwenye show, nakwambia ukija kwangu hata mimi nakwambia hata liwe kwanza ukiwa msanii biashara yangu, kwani mimi nikienda kwenye concert yako sina lipia tiketi.
Ehe. Ila hata mimi siamini hivyo kiukweli. Mimi naungana na wewe. Ndio. Of course, you have to pay.
Eh?
Yeah.
Sasa why you don't support my business?
Si nikivaa wataniona.
And if you are not supporting my business, then I don't have to be associated with you. Wewe ni mzigo kwangu.
Okay.
Yeah.
Yeah. I like that.
Unajua wewe unaenda kwa Mangi, sawa, kuchukua maziwa. Eh? Unanunua kwake, unanunua kwake, umezoea. Then sukari siku moja huna hela. So unaenda Mangi, naomba kilo nusu ya sukari, sijui taku. Anakupa. Sasa imagine anakukopesha and then anaona unaenda kununua mchele sehemu nyingine kwa jirani wake.
Sio sawa.
Si and then unalipia.
Tena unalipia.
Si hata mind sana.
Ana mind kweli.
Sasa ndo tabia yetu ya sisi Waswahili, umeelewa?
Wabongo.
So it's better unaenda na wale watu, ni kwamba sorry tuseme mimi kitu ambacho kinakera. Ta wewe shughuli unaenda, sijui nini unaenda, sijui nini unaenda. Unaenda kwa saluni yako kwa ajili ya shughuli zako zote na makeup yako.
Yeah.
Sasa siku ya harusi yako umemshamtelekeza, unaenda kwa ajili ya watu wenye majina.
Unaenda kwa mtu mwingine.
Why?
That's very bad.
It's very bad.
Okay.
Umeelewa? Mbona usimwambie okay, sawa, unamwambia kwamba let's do together, umeelewa? Of course, kwa angalau shughuli moja, umeelewa? Of course, you understand.
Lakini
Kuna watu ambao they're very good in wedding bridal makeups, umeelewa? Lakini yule dada ambao unaenda mara nyingi hata huna hela anafanyia makeup bure, unashinda kwamba kwenye kitchen party yangu utanifanyia wewe makeup.
Go there.
Angalau najua anayelipia, then unambambikizia mume mtarajiwa, unajua ile makeup ya harusi analipa mume na amenyangania kwamba niende kwa huyu, angalau unajua wewe ulichagua yule kiherehere chako, lakini unamdanganya tu toto, umeelewa?
Unalipiwa.
Unambambikizia hiyo lawama wa mume wako mtarajiwa kwamba baba mkwe, mama mkwe anataka niende kwa sijui hairdresser huyu, na kumbe uongo.
Thank you. Kumbe uongo. Okay.
Lakini usimwache, angalau na yeye pia atasema kwamba ulimhusisha kitchen party yake ulifanya, umeelewa?
Yeah.
Afu ndi kwa sababu umekuja kwa ajili ya harusi yako kwa Hassanali, yule fundi wa kila siku ambaye leo una shughuli, kesho una shughuli, leo unampigia, unampelekea kitenge, umeelewa? Sasa kwenye harusi yako unamtelekeza, unaenda kwa majina watu kama sisi kwenye wenye majina zetu, of course Joe kwa ajili ya, lakini angalau nguo mbili tatu shona kwake, umeelewa?
Yeah. Sio sawa. Okay.
Na yeye pia aone kwamba dada yupo, hata mimi nimemshonea send off kitchen party yake.
Yeah.
Mi, umeelewa? So you have to play vizuri.
Okay.
So I would, kwa ufupi, I don't know. Mimi labda mimi ndio maana mimi labda mimi ni Gen Z Pro.
You don't do that.
Yeah.
Okay. Okay, alikuwa anaitwa Mustafa Hassanali.
Sio alikuwa, bado naitwa Mustafa Hassanali, one and only original, herufi 16.
Anaitwa bado upo? Okay. Sorry. Anaitwa Mustafa Hassanali, mimi naitwa Nice Aston Ndosi. Umesema next time kwenye nini Boss Lady.
Boss Lady 9.
Okay. Ili jina nimepewa na Mustafa. Jamaa anaitwa Boss Lady Nice Aston Ndosi. Sasa umeniambia kwamba kwenye next time, hii ni December sorry fashion.
4 6 4 5 6.
Na mimi nitapita hapa kwenye catwalk, nitakuwa nishapunguza kitambi.
Kwani unayo?
Yeah.
Una?
Kwa tutafanya catwalk.
Sioni.
So umesema nitajaribisha nguo moja hapa baadaye. Mimi naomba uage watu wangu, tuage watu wangu.
Asante sana. Mimi ni mtangazaji wenu kwa ya kipindi cha Nakshika hapa kwenye Crown TV.
Crown TV. Bye bye.
Usiondoke na usisahau kusubscribe, like and follow and share na kadhalika. Na please naomba unifollow. Mi sina followers, naomba followers.
Yeah.
Umeona jinsi nilivyo mnyonge.
It was my pleasure.
Umeelewa? So wafuasi wa Nakshika, please follow Mustafa Hassanali.
Yeah.
Thank you very much. Over and out with Boss Lady Nice.
Thank you.
Becomes power.
Crown Fashion.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.